Kwa hivyo I am now the acting secretary general of ODM. Wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Watu waseme wasiseme, sibanduki. Waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March, hata mimi jina langu hapo, kwa sababu siwezi kukuwa naibu, kwani mimi ni bubu? Naona kila kitu vile inatekelezwa, nimeshika mita na sita wa disappoint. Mimi pia hapo hapo nitakuwa secretary general. Wangapi wananiunga hapa? Kwa hivyo kwa wale hawaelewi, wanapenda siasa inayopitwa tu, upepo inapita huko ako huku, upepo inapiga huko ako, umuulize wewe unaelewa vile kunaenda? Kama mkubwa hayuko, mdogo wake hushikilia. Na hakuna makosa Catherine amefanya. In fact, when I look at myself, I think I should be the Secretary General of ODM. Because it's not about how much you talk, how many degrees you hold, how fat you are, or how handsome or beautiful you are. But it is about loyalty, honesty, fidelity. Mtu yoyote ambaye sahi ana uhusiano na Gachagua, Gachagua alichukia baba na alisema kwa kinywa chake, akarudia na akasema, nyinyi watu wa Busia County, nyinyi sio shareholders. Kwa hivyo alileta ubaguzi kwa makabila Kenya, na akasema ameweka mitego huyu mtu mganga mchawi ambaye yeye alikuwa anatusi baba, ameweka mitego hata wae ingia State House. So wale ambao kwa darasa walikaa tu kupita, wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Already nimwapatia, kama hukukuwa hata unashika mita, nimekuambia nimekuwa naibu. Hapa tumeona naibu wa principal wa hii shule akisema principal hayuko, lakini mimi nimezungumza kwa niaba ya. Kwa hivyo I am now the acting secretary general of ODM. Itakuwa kwaje wengine warudi tena nyuma baada ya baba kuaga na kusema hakuna haja ya kutimiliza 10 point agenda? Na watu watalipwa vipi na watalipwa na nani kama sio hii serikali? Kuna serikali ingine tena? Hapo sasa kwa mazungumzo ndio kikwazo kimekuwa. Kuna mtu anajua kama ODM kama chama, na unajua chama chetu ni kizito. Huyo mtu amejua kama ODM itasimama ngangari na ishike mtu yoyote ambaye anataka kuwa president, ama sisi wenyewe tutake kuwa president. Hakuna lolote ambalo litashindwa this time. Sasa kazi ya maadui ni kutawanisha, ni kushika wale weak, kuwaweka kando na kuwaambia kwamba musiende mkafanye mazungumzo. Mtu yeyote ambaye anapinga mazungumzo ya broad based, sisi hiyo government ndio tunataka icompensate wale ambao waliumia. Kama wewe hukuumia, nyamaza.